Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii nyeti. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na naibu wake. Najua ni wachapakazi vizuri, kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze wataalamu ambao wako katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mwaka jana alirudisha furaha kwa watumishi waliokuwa wameondolewa kazini kwa kusema ile 5% irejeshwe kwa watumishi ambao awali ilionekana hawana haki ya kulipwa chochote. Jambo hili limerudisha furaha kubwa kwa watumishi ndani ya Tanzania hii. Lakini niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wale wameanza kulipwa, baadhi yao wamelipwa, lakini bado kuna watumishi hawajalipwa. Kwa hiyo niombe serikali ifanye jambo hili haraka kama agizo lile lilivyotolewa, ili ile furaha ambayo watumishi walianza kuwa nayo iendelee na iwepo, isije sasa ikaonekana jambo hili limesemwa alafu watumishi wanaendelea kusononeka, wanarudisha masikitiko na masononeko kwa serikali yao ambayo inawapenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine nizungumzie swala la ajira. Amezungumza mwenzangu hapa Ezra vizuri sana. Mwenyekiti, ikumbukwe na ifahamike kwamba sisi hapa hatusemi maneno yetu wenyewe. Yale yote tunayoyazungumza ni maneno ya wale waliotutuma kuja hapa bungeni. Kule kwenye maeneo yetu ndiko wanakoenda hawa watumishi wanaoajiriwa kwa mtindo ule ambao waziri wa TAMISEMI jana alizungumza hapa. Ni utaratibu mzuri, lakini ule utaratibu una manunguniko huko kwenye majimbo yetu. Manunguniko ni mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Baadhi ya wananchi wanasema ajira hizi zinatolewa upande fulani, na wanataja, naogopa tu kutaja hapa, wanasema kwa sababu wanawaona mtu fulani kwa jina na majina yanafahamika. Unaona walimu wameletwa labda 10, katika 10 wale 8 majina yanafanana ya eneo fulani. Kwa hiyo wananchi wanasema kwamba ajira hizi zinatolewa kwa ukanda, kwa ukanda. Maneno yale wanatupa sisi kama wawakilishi wao. Sasa kwa sababu tunakuwa hatuna takwimu, hatuna data pale za kusema kwenye jimbo langu mimi hapa, kwenye halmashauri yangu hii mimi wametoka watumishi wangapi. Kwa hiyo hapa ndio naungana na ule na muunga mkono Mheshimiwa Ezra ya kusema kwamba idadi ile ikigawanywa kwa halmashauri zote, pengine sisi tutakuwa na majibu mazuri kwa wale wananchi tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili Mheshimiwa Waziri mtusikilize. Hatuna nia mbaya na serikali yetu, tunaipenda sana. Najua serikali zinaongea, serikali inazungumza, mfanye mawasiliano, mtusikilize. Kwanza mtoe kwa wale waliokuwa wanajitolea, lakini pili kwa kila jimbo, kwa kila halmashauri basi kuwe na idadi fulani ambayo mimi mbunge nikienda kuongea nasema hapa bwana pana orodha ya watu hawa wametoka katika halmashauri. Itakuwa imekaa vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka niongelee swala la ujibuji wa barua. Watumishi wetu hawa wanaandika barua, pengine wanakuwa na vikwazo na matatizo fulani kwenye idara husika au eneo fulani analofanyia kazi. Anakuwa amesimamishwa au ana jambo fulani la tatizo, ameambiwa andike barua, anaandika barua, mwisho wa siku anakata rufaa, iko kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri. Majibu yale hayarudi. Inachukua muda mrefu sana watu kujibiwa majibu. Sasa sijajua hiki kitengo hakina watu wa kutosha, na kama shida ni hiyo basi waongezewe watu. Mimi mpaka leo nina watu 18 wameleta barua toka mwaka jana, wale walioondoshwa kwa vyeti feki. Wameleta zile barua katika ofisi yako Mheshimiwa Waziri, mpaka leo hawajajibiwa. Sasa kutojibiwa inakuwa kero kwa serikali, inakuwa kero kwa mbunge, inakuwa kero kwa serikali iliyopo pale eneo husika, kwa maana wilaya na halmashauri. Kila siku hao watu wanahudhuria ofisini hapo. Mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, Imarisha hiki kitengo kijibu zile barua, kama ndio iwe ndio, kama hapana iwe hapana, lile swala liwe limefanya nini, limefungwa. Tofauti na ilivyo sasa, mtu kila leo simu, kila leo message, kila leo ofisini, inakuwa hatujaimarisha utawala bora katika nchi yetu. Naomba sana hili tulifanyie kazi. Lakini jambo lingine ni swala la wastaafu na pension. Mheshimiwa Mwenyekiti, wastaafu wetu hawa wamelihudumia taifa hili kwa uadilifu mkubwa sana. Wanafika sehemu wanastaafu, wengine wanalipwa kwa muda, lakini watu wengine wanapata shida sana kupata mafao yao, sana sana sana. Lakini wanaweza kuwa wamepata mafao, kuja kupata yale mafao ya mwezi hawapati, hawapati. Na hawapati saa nyingine si kwa sababu yake yeye. Kuna kitu kinaitwa tozo, tozo, tozo. Sasa tozo hii, tozo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeifuatilia, haimuhusu hata kidogo yule mtumishi aliyefanya kazi akamaliza muda wake, amekwenda pale ale pensheni yake, anaambiwa bwana, serikali sijui taasisi fulani haikulipa tozo. Sasa hii tozo inamhusu nini huyu mtumishi? Jambo hili linaumiza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikubaliki.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Matiko.
Nilikuwa nataka kumpa taarifa tu msemaji anayechangia kuhusiana na kadhia wanaoipata wastaafu. Ni kweli alivyosema, yani imekuwa ni kero. Mstaafu kwa mfano amepandishwa cheo, alikuwa ana cheo fulani amepanda kwenda ngazi fulani ambayo mshahara umepanda, lakini anapostaafu analipwa, anapewa kikokotoo cha mshahara wa awali, sio ambao amepanda cheo. Akiuliza anaambiwa serikali haikuleta hayo makato, unatakiwa ulipe kwanza, yani achukue hela pembeni alipe hiyo tozo ya serikali ili aweze kupewa mafao yao. Kwa hiyo imekuwa ni kero, wastaafu wanateseka sana, wengine mpaka yani wanaweza kufa kabla hawajapata mafao yao.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii tena kwa mikono miwili. Na ndiyo ilikuwa hoja yangu ya pili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba pamoja na ile ya tozo ambayo nilikuwa nasemea kwamba hii tozo ni ama taasisi aliyekuwa anaifanyia kazi au serikali ilichelewa kupeleka kwenye mfuko husika. Huyu mtumishi yeye makato yake yalishaenda, lakini serikali au taasisi fulani imechelewa kupeleka ile tozo, gharama yake sasa inamrudia nani? Mtumishi. Hili jambo si sawa wala sio haki. Wako watumishi sasa hivi katika halmashauri yangu wanahangaika na hilo, hawalipwi mafao yao, wana miaka 5 hawalipwi pensheni yao ya mwezi kwa sababu tu halmashauri haikupeleka tozo, kwa sababu tu idara ya elimu wakati huo haikupeleka tozo. Sasa hii tozo jamani, serikali si mnaongea, kwa nini msizungumze? Huyu mwananchi raia wa kawaida huyu apate haki yake, aendelee kula. Ameshafika miaka 60, miaka yenyewe ya kuishi mwisho 70, sasa atapata lini hela yake? Kwa kweli mwenyekiti, jambo hili si zuri, si sawa kabisa. Lakini la pili ndio hilo alilosema Mheshimiwa Esther kwamba tunachelewa kuwapandisha vyeo hawa watumishi wanapokuja kupata au anapata barua alafu mshahara hauingii miezi 5 au 3. Mwisho wa siku anakuja kupata mshahara wa mwezi mmoja. Calculation inayokuja kufanyika inafanyika ile ya kule nyuma, sio ile stahiki yake, na analipwa hicho. Mtumishi huyo anaendelea kuhangaika, anaendelea kuhangaika. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, najua wewe ni mchapakazi kweli kweli, na ndio maana Mheshimiwa Rais anakuamini na anaendelea kukuamini. Naomba hili jambo wakati huu upo wewe liishe, na watumishi kama wananisikia wawasaidie waheshimiwa mawaziri hapa. Msikae tu, sisi tunasema hapa, tunawasema hawa, nyinyi kule mnafurahia, mnafanya mambo yenu kama inavyofanyika siku zote. Si jambo jema. Fanyeni kazi kizalendo, isaidieni nchi, msaidieni Mheshimiwa Rais wa nchi kuondoa kero katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilitaka kulisema Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la sekretarieti ya ajira. Tulianza vizuri, ilikuwa inaenda vizuri na ilikuwa inafanya kazi nzuri, na najua malengo ya serikali ni kuleta umoja ndani ya nchi yetu. Haya mambo tunayosema ukanda fulani ukanda fulani, ili yasifanye nini, yasijitokeze. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, yameibuka baadhi ya mataasisi yanataka yenyewe sasa ya ajiri yenyewe na yenyewe. Jambo hili sio jema, tutarudi kule kule ambako tunafikiri sasa ukanda ule ndio utaendelea zaidi.
Yalikuwepo maneno TRA wamejaa watu wa ukanda fulani, sijui bandari wamejaa watu wa ukanda wakati fulani, lakini hapa katikati yalipungua sana. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiboreshe sekretarieti ya ajira badala ya kufikiri kurudisha tena kule haya mataasisi yakawa yanaajiri yenyewe. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.